Hebu fikiri, wewe fikiri, mwalimu amekaa darasani anasomesha historia, anamweleza Abushiri bin Salim, anamweleza Mtwa Mkwawa bin Abdallah, anamweleza Abdurauf Songea Mbano. Fikiria kwenye kichwa chako, anamweleza Khadija Mkomanile, na anasema hawa ndio mashujaa wetu waliosimama kupigana na Mjerumani. Fikiria athari hii. Sasa fikiria athari hii tena pale majina haya yanapokuwa hayatajwi kabisa, hayatajwi, na pale yanapotajwa hayapewi ule uzito ambao unastahili. Abushiri bin Salim hapa wakati nakwenda kuzikwa huku na nduguze Wajerumani, hapo kote ilikuwa ni pori, ilikuwa wamekuja hapa kumtupa, kwa watu watomjua tena huyu. Na Abushiri kasalitiwa na wale wale wenzake ambaye yeye alikuwa anawapigania. Unapewa propaganda, Abushiri alikuwa anauza watumwa. Abushiri hakupata kuuza mtumwa. Abushiri alikuwa anasema kwa nini Wajerumani wanakuja kututawala sisi hapa, na akaanza naye vita nao toka yuko Zanzibar. Leo watu hawamjui Abushiri, hawamjui. Kaburi lake ja mtu kajenga nyumba juu yake, lakini watu hapa wakijua kawa pale amezikwa Abushiri, wakamwendea.
Bismillahirrahmanirrahim. Mimi naitwa Bwana Haji Muhammad Rashid Nundu, mkazi wa Pangani, mtaa wa Uhindini. Hapa tulipo nipo nyumbani kwangu ambapo Mungu ameniwezesha kujenga mwaka 1997. Nipo baada ya ujenzi ule, yani wakati naanza shughuli za ujenzi nilikuta pana mawe asili kama ya mawe ya zamani na kikuta kirefu kimejengwa, lakini mimi sikujua ni nini kwa wakati huo. Basi nikaona nimepata mawe ya karibu ya kujengea msingi wa nyumba yangu. Kwa hiyo kwa sababu niliona kama gofu, nikawa mimi navunja, nachukua mawe pale najenga msingi. Baadaye kiasi ya mwezi katokea bwana mmoja marehemu, alifariki mwaka jana, aitwa Mzee Khalife. Akanambia, bwana, wajua hapa kama pana kaburi la marehemu Abushiri bin Salim ambaye aliuawa na Wajerumani? Akamwambia sijui, huyu mtu nimemsoma tu kwenye kitabu, lakini sijui kama yuko hapa. Sasa basi haya maeneo ambayo umevunja vunja hapa ndio palipokuwa na kaburi lake. Ala, eh. Sasa itakuwaje? Na mimi hapa nimeshaweka ujenzi na nyumba imeshakuwa iko juu. Anambia ina neno, endelea kwa sababu hakuna. Mimi nimekwambia. Sasa mimi najua. Babu yangu mimi naambia kulikuwa na mtu wa Abushiri na tulikuja mpaka hapa. Akanielekeza mahali hapa amezikwa hapa. Nikamwambia kweli mimi nimeona jumba kikuta kirefu namna ya kaburi, lakini mimi sikujua kama ni kabisa, ilikuwa nusu. Upande mwingine ulikuwa ushabomoka. Basi mimi nimesafisha, nimebomoa, nimepata mawe ya urahisi. Sasa sisi tunapenda vitu rahisi. Mawe yako hapa hapa, mimi navuta najenga msingi, kumbe naharibu, lakini sijui.
Naam.
Mwenyezi Mungu ndo anayejua mwenyewe. Basi nimemaliza na paua, akaja bwana mwingine aitwa Muhammad Amari, jirani yangu. Ananiambia, shekhe, hapa ujue pana kaburi la Abushiri. Wewe hujui, lakini mimi nalijua. Kaambia haya nionyeshe. Akaambia waona huu pande huu, unaona huu hichi chumba ulichojenga hichi chote hichi kimeingia kwenye kaburi la Abushiri. Ah, tukivunja. Naambia usivunje, wewe hukujua bwana, endelea na ujenzi wako. Mimi nakwambia tu basi. Mtu wa pili Basi mimi nikaendelea na shughuli zangu sasa, nikafanya ndio maisha, naishi na wanangu pale kwa muda wote. Sasa kukaa kuna kuja watu wa aina mbalimbali, lakini historia ya Abushiri ni kwamba yeye alikuwa Muislamu. Kwa hiyo mimi wale watu nilikuwa sikubaliani nao kuwapa ile habari ya Abushiri. E bwana, Abushiri hapa kazi kwa wapi? Naambia sijui. Kaambia pana kisima sijui karibu, kaambia sio mitaa hii itakuwa. Sasa ilikuwa sijui malengo yao. Watu wengine wanaweza kufanya biashara. Wakafanya biashara na yule ni kiongozi mkubwa yule. Kawa mimi naogopa sasa. Sasa kama hapa tukanunua ile eneo, kaambia mimi siuzi hapa wajua. Na hapa Abushiri hakuzikiwa hapa. Nendeni huko Bushiri. Unajua Bushiri alikuwa kwa si alikuwa kwa Bushiri huko. Sasa mkauliza kwa watu wa zamani mtapata habari. Kwa hiyo kila wanapozunguka wanakwenda, wakifika waambia nendeni kwa Mzee Khalifa. Mzee Khalifa aambia pale alipojenga yule bwana Haji Nundu. Mwisho wakaja mpaka watu wa Radio Tanzania TBC hapa. Nikawaambia hapa hajazikwa. Kwa hiyo hapa bwana amezikwa, maeneo ni haya, tuambiwa kuna kisima, kaambia kisima kile pale nyumba ya jirani kile pale. Pale kaoshwa oshwa sijui pale kafanywa alafu kaletwa huku kuja kuzikwa. Anambia sijui labda mtafute kwa satellite, lakini mimi sijui. Niliogopa kuwa hii itakuwa labda ni yale mambo ya watu, mambo kale, si mambo kale, tena watu waja wazungu na vijichupi vyao hapa jipige picha nini. Nikaona nifai mambo haya. Riski ya Mungu. Tutulie tu tuangalie, lakini ni kwamba ni kweli hiyo kaburi ilikuwepo kwa misemo hiyo na hiyo misingi, na mimi hivyo nilivyoona jambo ni la kweli. Basi wao walikuwa na vyombo vyao wenyewe wakarusha, wana ndege sijui vibwasha gani wakarusha huko angani na watu wao waliowaleta. Kwa hiyo vikazunguka we, alafu vikaja vika na tapo hapo maeneo hilo hilo vikapiga alamu. Sasa si umeona bwana, ni hapa hapa maeneo ni haya haya. Mimi nikamwambia sijui sasa nisemeje, na mimi sijui. Kabidi wakamchukua yule mzee Halifa waje naye, bwana, hebu tuambie. Kwa bahati yule amekuwa mtu mzima wa miaka 90 na kwa kipindi kile. Anamwambia hapa, manake hapa pamevurugika, hii nyumba ya Makata sijui nani. Kaambia nyumba ya Makata ni hii hapa. Sasa akamwambia hapa hapa, angalieni hapa hapa, angalieni hapa hapa hapa. Kwa hiyo naye hajui tena kwa ule utu uzima. Sasa macho yenyewe ndio yale, anamwambia hapa hapa, msiangalie mbali. Kwani wewe bwana, wewe si nilikuonyesha siku ile? Kaambia mimi wewe ulimuonyesha Shuaibu ile ndugu yangu. Lakini mimi nilikuwa niko kule kwenye makaji Mwembe, lakini kujaambiwa kama wewe ulikuja. Wakati wa jenga jenga hatukuzungumza, ambia tulizungumza. Tulizungumza vizuri, ukaniambia pale pana hivi na hivi na vile. Bwana. Sasa wale watu wa TBC wakasema, huyu bwana atakuwa labda ajua sisi tunataka tumfukue yule mtu au tunataka tufanyeje sijui. Nikamwambia hapana, la hasha. Mimi sijui kwa sababu sijui kwa nendako. Nitawaambia najua la sijui bwana. Nitapata madhambi bure. Basi wakaamini, lakini wakaandika hapo, wakapiga mapicha. Nikakaa kama namna miezi mitatu, akaja Mjerumani sasa. Yale niliyokataa yale. Akaja sasa Mjerumani mmoja na kijana mmoja anaitwa Omari Ali Masomaso. Ali Masomaso ni ndugu yake Mzee Khalifa. Omari ni mtoto wa Ali Masomaso. Katoka huko chuoni, anayo historia mpaka kwa babu yake, baba yake mkuu Mzee Khalifa. Wakaongozana sasa na mzungu, wakapiga simu, kaambia mimi niko left, tuna shida nyumbani, kaambia njoo. Kuja nakuta mzungu. Anaambia bwana ni mzungu wa Kijerumani, atoka Ujerumani, lakini anafuatilia historia ya Abushiri na ameambiwa kaburi ya Abushiri iko hapa. Kwa hiyo angependa mzungumze kidogo jambo lolote kuhusu Abushiri. Nikamwambia yule bwana, kwanza ukapiga hesabu za Abushiri na mimi kitakuwa kirembwe au maana sio kitukuu tena. Sasa nitajua nini zaidi ya kile kitabu cha historia?
Ndicho.
Sita nitachojua kwamba Abushiri alikuwa nyonga watu akakamatwa na Wajerumani nao wakamnyonga, si ndio nitakaposema hivi? Lakini sikuona. Lakini alipozikwa sikupaona kwa sababu hiyo miaka 800 mimi nipo, mimi sipo, wala kizazi changu hakipo, muda mrefu sana tutasikia tu. Lakini Abushiri alikuwa ni kiongozi mkubwa, na inasemekana katika Viongozi wa Kiislamu ambao walikuja huku kuleta Uislamu, Abushiri ni mmoja wapo, na akiishi Bushiri, lakini akifanya makazi yake Komba Mtoni. Kuna maeneo pale Komba Mtoni alipokuwa akikaa, na ndio ilikuwa njia kubwa kwa wakati huo kutoka watu wakitoka bara kupita huko kwa ajili ya kufanya biashara zao. Basi watu wakafanya wanavyofanya Waislamu, wakamsiri hapo na wakajenga. Watu wa zamani walimjengea kabisa. Hivyo ndio ninavyofahamu sana. Kwa hiyo kaburi lipo hapo kwa mujibu wangu sisi tuliokutana, lakini kama yuko mzungu mimi sisemi. Na watu wa hivi karibuni waliniita watu wa Uzikwasa mara tatu mara nne niwaambie, lakini niwaambia mimi sifahamu pale, nitawaambia uongo. Hivi vitu vyataka uwe na kalenda na nini na nini. Mimi nitawaambia kalenda gani? Sina kalenda. Lakini wazee wameniambia ni hivi, na wengine wakaja wakasema ni hapa. Kwa hiyo kila anayekuja anapataja na ni pale pale, na mimi kwa macho yangu najua ni pale, lakini ukija hivi sikwambii.
Abushiri katembezwa mji huu wa Pangani, siku wanakwenda kumnyonga, hana nguo sawa sawa, wanamfedhehesha. Makundi ya watu yamekaa pembeni. Wako watu walikuwa wanajua kama huyu ndiyo shujaa wetu anatupigania sisi, lakini nguvu ya Jerumani imewateza maskini, silaha nzito, Remington machine guns zile, wameshindwa vita. Tazama picha zake utaona watu wamekaa, kina mama na kanga zao wamejinamia. Abushiri anapitishwa kwa miguu, yuko kwenye nyororo, anapelekwa kwenda kunyongwa.